Katika ajali ya barabara hii leo mwendo wa saa 1 asubuhi eneo la Kizingo katika barabara kuu ya Malindi Mombasa, watu 15 wamepoteza maisha huku wengine 18 wakikimbizwa katika hospitali tofauti kwa matibabu katika kaunti ya Kilifi na wengine katika hospitali ya rufaa ya Malindi baada ya basi la abiria kampuni ya Muhsin kuelekea Garissa kugongana ana kwa ana na gari dogo la abiria lililokuwa likielekea Malindi na kusababisha vifo vya watu hao.
Ni kwamba tumekuwa na ajali mbaya ya barabara leo asubuhi tarehe 7 mwezi wa Machi mwaka wa 2021 hapa, na ilikuwa kama saa 12 asubuhi leo, wakati basi moja ya Garissa Sacco ilikuwa inatoka sehemu ya Mombasa ikielekea Garissa, na minibus ya Sabaki Sacco nayo ilikuwa inatoka upande wa Malindi ikielekea Mombasa. Wakati kuelekea hapa mahali ajali ilitokea, kulikuwa na mlipuko wa tairi ya basi ya Garissa Sacco. Ndivyo basi dereva hiyo basi akapoteza control ya basi na ikagongana ana kwa ana na minibus ya Sabaki Sacco.
Katika kisa hicho cha kusikitisha, polisi pia wamewaonya wakazi dhidi ya kitendo cha kuwaibia majeruhi na waliofariki badala ya kuwasaidia kuokoa kwenye eneo la mkasa. Walioshuhudia wakisema kuwa basi hilo lilijaribu kupita gari kabla ya kugongana ana kwa ana na gari hilo dogo la abiria, lakini pia wanalaumu barabara mbovu na mkandarasi wa barabara hiyo.
Kuja kuokoa wale watu wameumia. Tafadhali tuwaje kuibia wale watu wamekufa tena. Imekuwa ni kitendo mbaya sana, mtu anakuja kuokoa lakini anakimbia na laptop ambayo ya mtu amekufa.
Utengenezaji mbaya wa barabara hii, barabara ya Malindi Mombasa. Manake huyu constructor ameichimba na akaiacha hivyo kwa kipindi kirefu sana, na ndio maana kumetokezea ajali kubwa kama hii, na tunahuzunika. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.